Andrin Kilemi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa niliyokusomea awali na ni kwamba runinga ya TV47 imepata picha za kipekee za CCTV zinazoonyesha dakika za mwisho za aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo kabla ya kufariki katika ajali eneo la Karai, Naivasha. Video hizo zinaonyesha Jirongo akigongwa sekunde chache tu baada ya kuondoka katika kituo cha mafuta. Samira Mohamed anaripoti, huku uchunguzi wa upasuaji wa mwili ukifanyika leo, huku idara ya DCI ikikanusha madai kwamba ajali hiyo ilikuwa imepangwa.
Ni kanda la CCTV ya kipekee iliyonasa dakika za mwisho za Cyrus Jirongo. Kanda hii ikilinasa gari la mbunge huyu wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo likiondoka katika kituo hiki cha mafuta. Sekunde 6 baadaye, gari hilo aina ya Mercedes E350 linagongwa na kuvurutwa kwa mita kadhaa na basi hili la kampuni la Climax. Basi hii hata hivyo linaendelea na safari kwa mita kadhaa kulingana na kanda hii. Kanda hii inaonyesha Jirongo akiondoka kwenye kituo cha mafuta cha Eagle katika eneo la Karai Naivasha saa 8 dakika 19 na sekunde 19 likielekea upande wa kulia kana kwamba linaelekea jijini Nairobi. Kamera za CCTV zinaonyesha gari hilo la Jirongo likigongwa saa 8 dakika 19 na sekunde 25, sekunde 6 tu baada ya kuondoka katika kituo cha mafuta cha Eagle. Idara ya DCI hata hivyo ikidai hii ilikuwa tu ajali.
I'm privy to the fact that that's a matter that has captured the attention of the country. But I would like to clarify that the issue of the tragic loss of Cyrus Jirongo is under active investigation. Actually, we are towards the tail end of the investigations, but there are all indications that it was a traffic accident, a fatal traffic accident, and not what other people are trying to insinuate.
Kanda hii ya CCTV hata hivyo ikionyesha kwamba hakukuwa na msongamano wa magari kama alivyoeleza dereva wa basi lililohusika katika ajali hiyo.
Alikuwa ametoka kwa petroli akielekea Nairobi. Petroli yenye iko mkono yangu wa left. Na ye, na mimi naye natoka Nairobi. Ndio akakuja kama ameniingia kichwa kwa kichwa na mwisho yake ikafika hapo.
Maelezo haya ya dereva yakikinzana na mlinzi aliyekuwa kazini usiku huo.
Wakati hiyo ilienda speed kidogo, haikuenda sana.
Hapa sasa.
Hapa haya ilikuwa polepole tu, manake ili reduce speed nikidhani anataka kupewa mafuta, lakini akachomoka, akachomoka hivyo, akikuja speed akafika hapa. Alipofika hapa hakusimama hata nukta yoyote.
Kabla ya ajali hiyo, kanda hii pia inaonyesha Jirongo akiingia katika kituo hiki na kutoka baada ya dakika chache. Uchunguzi wa polisi pia ukibainisha kwamba Jirongo alikuwa mlevi wakati wa ajali hiyo. Kulingana na uchunguzi wa TV47, gari alilokuwa akiendesha mbunge huyo wa zamani lenye usajili wa KCZ 305U limesajiliwa kwa kampuni ya Smart Cars Limited. Kampuni hiyo hata hivyo imekana kuhusika kumiliki gari hilo. Samira Mohamed, runinga ya TV47.